Mimi sasa hivi naishi na familia yangu, umeelewa? Kwa hiyo kazi zangu nyingi zimedrop kwa sababu labda tu nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi ukiniona usiku pengine nipo kazini, umeelewa? Au kuna sehemu nafanya kazi, ujue nimeacha watoto wangu wamelala. Nimeacha wamelala, afu walishazoea. Sawa, yani naacha watoto wangu wamelala tayari. Ikifika saa 2 naogesha maji, wanakula. Yani kwanza wanaanza wanakula, wakishamaliza kula naogesha maji, wataangalia katuni kama nusu saa. Umeelewa? Nikitoka hapo wana refresh mwili kidogo, kwa sababu chakula chao na wanakulaga saa 12 ya jioni.
Saa 12 jioni.
Saa 12 jioni wanakula chakula.
Na unaandalia wewe?
Mimi mwenyewe ndo napika. Kwa sababu ya nini hapa chakula saa 12 ya jioni? Kwa sababu nahitaji wapate hata masaa 2. Umeelewa? Au masaa 3 ya kupumzika, chakula kifanye kazi, na muda ambao wanywe maji, maji yakae mwilini kidogo ya survive, umeelewa? Mpaka muda wa kwenda kulala, mwili wao unakuwa huko. Yaani hata wakienda kulala, mtoto unakuta mtoto amekula chakula anaenda kulala na hema juu juu. Umeelewa? Yaani anapata pumzi kwa shida, ni kwamba amekula dakika 15 20 ameenda kulala. No.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, karibu kwenye exclusive interview na moja kati ya mabodyguard maarufu nchini Tanzania ambao amefanya kazi na karibia ma celebrity wote ambao unafahamu. For the first time napiga naye exclusive, alikuwa anafanya kazi na Diamond Platnumz, lakini pia baadaye tuliweza kumuona akiwa anafanya kazi na watu wengine. Jitu la Kale, my brother,
Niambie mwamba.
mambo yanaenda.
Guda guda.
Hatujakaa kwenye interview kuzungumza kwa zaidi ya mwaka nadhani.
Ah, si unajua tena ubize ndugu yangu. Unajua kuna wakati unafika lazima uwe bize kwanza kidogo ili uweze kuenda familia inaishaje. Inaishije yani, si unajua?
Yeah. Mambo gani ambayo yanaendelea kwa upande wako tokea tumefanya exclusive interview ya kwanza?
Mimi nashukuru Mungu kama kwa upande wangu Jitu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana kwa upande wangu, kwa sababu nakumbuka toka nimepata matatizo yalionikuta kwa upande wangu alikuwa ni makubwa sana, afu ni pigo ndefu ambalo mpaka sasa hivi kiufupi siwezi kulisahau, na sidhani kama nitalisahau kwa sababu nilipata changamoto kubwa sana katika maisha yangu na mpaka sasa hivi nazidi kupambana nayo kwa sababu niliachiwa familia. Umeelewa? Kama niliachiwa familia, nimejitahidi kuishi na madada wa kazi. Umeelewa? Nikakuta siko nao sawa. Yani vile ninavyotaka mimi inakuwa iko tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo sasa nikajifikiria shida ni nini? Niwapeleke watoto kijijini kwa bibi yao. Lakini sasa nikafikiria, nikasema watoto nikawapeleka kijijini, nina ndume hizi vidume viwili. Nikasema watoto nikawapeleka kijijini, nyumba yangu nitageuza dangulo. Umeelewa? Kwa sababu jitu, nyumba yangu nitageuza dangulo. Umeelewa? Nikasema hapana, acha watoto wangu nifanye nini? Nibaki nao. Lakini nimejikuta nibaki watoto wangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, riziki naipata, familia yangu inaenda vizuri, nasoma, nalipia ada vizuri, wanasoma. Umeelewa? Na kingine kwamba nawaogopa wale watoto kuliko hata mama yao.
Unaogopa watoto kuliko mama?
Ya?
Unaogopa kuliko ambavyo ulikuwa unaishi na mama?
Yaani naogopa wale watoto kuliko hata jinsi nilivyokuwa naishi na mama yao. Umeelewa? Kwa sababu wanakunguta maswali, baba huyu nani? Baba huyu nani? Baba huyu nani? Watoto wananukuu.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Mtoto wa kwanza ana umri gani?
Mimi na watoto watatu. Na watoto watatu. Unajua sisi ni familia ya watoto wanne, afu wote wa kiume. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu wa kwanza kabisa ambaye Yuko darasa la 4 sasa hivi. Yule mtoto ni wa kike. Nikamwambia mama, kwa sababu umebahatika kupata watoto wa kiume, mimi nakupa zawadi na kukabidhi huyu
It means mtoto wa kwanza anaishi na bibi yake
na bibi yake. Huyo ndio nimemkabidhi mama, ni wa kike.
na ndo msaidizi wake pia kwa namna moja ama nyingine.
Hata mama akiumwa ndo anaweza akamfulia nguo akamtengenezea uji. Lakini wale wa kiume nikamwambia mama, hao wa kiume hutawaweza, hao niachie mimi.
Ndio maana kaamua ukaa nao.
Niamua kae nao mwenyewe.
Malezi ya watoto, kwa sababu tukiachana ambayo tunaona kwenye mitandao ya kijamii ambayo mmekuwa mkiyafanyia kazi, kuwa na wasanii, kulinda hapa na pale, tuzungumze kama baba, malezi ya watoto kwa upande wako unayazungumziaje?
Unajua kuna watu wanaishi na watoto, umeelewa? Wanaishi nao kupitia media. Umeelewa mpaka hapo eh? Lakini Jitu aishi na watoto kupitia media. Jitu anaishi na watoto live. Umeelewa? Yaani mimi ukiona pengine nimeweka status au nimepost Instagram, ndio kile kitu ambacho wanangu wanaishi na wanaishi kwa staili ile.
Umepiga picha hapo hapo.
Yaani nimepiga picha hapo hapo, yani tumekaa leo nimepewa ugali matembele, leo ngoma mlenda, leo ugali kisamvu. Umeelewa? Alafu kikubwa zaidi wanangu mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hawajawahi kuchagua chakula. Ndio cha kwanza ambacho najivunia. Umeelewa? Kwanza ukipika nyama kwa baba, kwani leo kisamvu hamna? Wanapenda kisamvu na mlenda kupita maelezo. Umeelewa? Yaani ndio nacho enjoy.
Sawa. Mwanzoni wakati mama yao, enzi za uhai wa mama yao, ulikuwa unaishi wewe mwenyewe. Kuna tofauti gani ambao unauona sasa hivi kwa ukubwa wakati unaishi wewe kama wewe na sasa hivi ambapo unaishi na watoto?
Sasa hivi najiona kama nimekua. Kwanza najiona nimekua kwa sababu kuna wakati naweza nikaboeka sana nilikotoka sana. Alafu nikishafika tu pale nyumbani, nikifika tu pale nyumbani pap, najikuta na tabasamu. Labda tu niseme kitu kimoja, mimi wanangu naishi nao mwenyewe, lakini watu wengi wanashindwa kujua naishije na watoto wangu au nafanyaje kazi. Kwa kweli kiufupi, kuna baadhi ya vitu nimeshuka kidogo kwenye mambo ya kiuchumi. Kweli nimetetereka, umeelewa? Lakini yote hiyo kwa sababu tu wanangu wa enjoy life.
Kuna kitu umezungumza cha uchumi na ni muda mrefu sijakuona ukiwa karibu na Diamond Platnumz. Inaweza ikawa ni sababu au
No, sio Diamond, yani msanii yoyote. Wewe mamisho umeona lini Jitu la Kale kuna msanii? Kwa sababu wasanii watu wa kusafiri, wa kwenda huku. Mimi sasa hivi naishi na familia yangu, umeelewa? Kwa hiyo kazi zangu nyingi zimedrop kwa sababu labda tu nikwambie kitu kimoja, unajua mimi ukiniona usiku pengine nipo kazini, umeelewa? Au kuna sehemu nafanya kazi, ujue nimeacha watoto wangu wamelala. Nimeacha wamelala, afu walishazoea. Sawa, yani naacha watoto wangu wamelala tayari. Ikifika saa 2 naogesha maji, wanakula. Yani kwanza wanaanza wanakula, wakishamaliza kula naogesha maji, wataangalia katuni kama nusu saa. Umeelewa? Nikitoka hapo wana refresh mwili kidogo, kwa sababu chakula chao na wanakulaga saa 12 ya jioni.
Saa 12 jioni
Saa 12 jioni wanakula chakula.
na unaandalia wewe.
Mimi mwenyewe ndo napika. Kwa sababu ya nini hapa chakula saa 12 ya jioni? Kwa sababu nahitaji wapate hata masaa 2. Umeelewa? Au masaa 3 ya kupumzika, chakula kifanye kazi, na muda ambao wanywe maji, maji yakae mwilini kidogo ya survive, umeelewa? Mpaka muda wa kwenda kulala, mwili wao unakuwa huko. Yaani hata wakienda kulala, mtoto unakuta mtoto amekula chakula anaenda kulala na hema juu juu. Umeelewa? Yaani anapata pumzi kwa shida, ni kwamba amekula dakika 15 20 ameenda kulala. No.
Sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,